Hii ni Lokoma TV ambayo ni taasisi ya kihabari, lakini pia ni taasisi ambayo inajihusisha na mambo mbalimbali ikiwemo kama unahitaji kupata picha nzuri, kama unahitaji kusimamia tamasha lako vizuri kwenye masuala yote ya production, nazungumza kwenye uzalishaji, sehemu ni moja tu na sio nyingine, ni Lokoma TV. Lakini hapa tumekuja maeneo ya Mikocheni jijini Dar es Salaam kuja kuzungumza masuala ya kimichezo. Ni nini tumekuja kuzungumza kuhusiana na kile kilichotokea pale Tunis hapo jana, kushuhudia mabingwa wa kihistoria na wazungumza Young Sports Club kuibuka na ushindi wa goli 1-0 na kukata tiketi kwenda zao katika makundi ya shirikisho barani Afrika. Majina kamili mimi ni Isike Fred Nite Eli Kapitano mzee, nipe chafu nikupe safi, nipe nyeusi nikupe nyeupe iliyong'aa kama tishu. Wewe ukitema kushoto, mimi nafukia kulia. Nipo na IBRA KASUGA. Once again, IBRA KASUGA, mchambuzi, mtangazaji nguli kabisa anayepatikana hapa East Africa Radio, ITV utampata hapa, lakini pia ukipata kwenye kipindi cha Kipenga Extra pale pia anatema madini mengi sana. Amezungumza mengi, lakini sisi tuna yetu machache ya kuzungumza naye. Bwana Ibra, tumefunga safari kukufikia.
Yeah.
Jambo kubwa ambalo tunataka tuzungumze, issue sio watu. Hakuna ambaye alitegemea kile kilichotokea Tunisia. Inawezekana walikuwepo ni wachache, inawezekana hata upande wa Yanga hawakuamini kile kilichotokea. Yanga wanakata tiketi ya kwenda hatua ya makundi ya shirikisho barani Afrika. Nataka uniambie wewe kwanza, ulitegemea kwa kiwango kikubwa, japokuwa umezungumza mara kadhaa.
Yeah, kwangu mimi nilikuwa naona uwezekano upo, na katika kundi la watu wengi inawezekana ni watu wachache ambao waliamini kwamba matokeo waliokuwa wameyapata Yanga hapa Dar es Salaam ya 0-0 bado yalikuwa yana faida. Mimi nilikuwa natembea kwenye njia hiyo kwamba Yanga bado walikuwa na faida kwa matokeo ambayo waliyapata hapa nyumbani, kwa sababu ukitoa mchezo wa nyuma dhidi ya Al Hilal, Yanga alikuwa na mzigo wa kwenda kutafuta bao away kwa sababu yeye tayari alikuwa amesharuhusu bao nyumbani, lakini kwenye hii walikuwa wanaenda blank 0-0, maana yake wote ni kama wanaanza, lakini pressure ilikuwa kubwa kwa mazingira ya watu kuamini kwa kile ambacho walikuwa wamekiona. Performance ya Yanga kwenye ule mchezo, hususan kipindi cha kwanza, kwenye ule mchezo wa mkondo wa kwanza, ile performance iliwashtua watu wengi sana. Kipindi cha pili kidogo timu ilijaribu kufunguka, tukawa tunaona team movements, wanajaribu create nafasi, wakawa wanafika mpaka ndani ya penalty box, lakini bado watu hawakuridhishwa na matokeo ya mwisho kwa sababu home advantage ilionekana hawakuitumia vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi nilikuwa ninaamini kwamba Yanga bado ana faida ya matokeo. Nilichokuwa natarajia kutoka kwangu, matumaini yangu au matarajio, nilikuwa nataka nione team selection ya mwalimu kwenda kwenye mchezo ule wa jana, lakini pia nilikuwa ninaamini Club Africain akiufungua mchezo ilikuwa ni faida kwa Yanga, na ninaamini pia hata Al Hilal michezo yake yote miwili angeifungua, inawezekana Yanga angemtoa Al Hilal. Nilikuwa naamini hivyo. Kwa hiyo kimsingi naweza nikasema game tatu za mwisho kabla ya game ya jana, wapinzani wa Yanga wote walicheza kimkakati, walimheshimu Yanga, waliamua kukaa nyuma, na ile approach ambayo walitumia wapinzani walifanikiwa kuuziba ubora ule wa Young Africans. Hapa off mic tulikuwa tunazungumza kuhusiana na materialize ya kikosi cha Yanga. Wachezaji wao wengi wanaonekana kuwa ni offensive, wachezaji ambao sifa zao ni za kushambulia. Lakini wakakutana na wapinzani ambao ilikuwa ni test nyingine kwa kocha Nabi, yeye kujipima na kuongeza ubunifu na pia kuongeza kitu kutoka kwa wachezaji wake, kwa sababu wapinzani walikuwa wanakaa nyuma wanaweka low block. Yanga wakawa wanashindwa kuvunja zile kuta za timu pinzani, labda kwa penetration passes au kujaribu kushoot kwenye zile tunasema kupiga nje ya penalty box, au tunasema kujaribu kutafuta zile fouls, kwa sababu unajua kuna technique nyingi sana. Lakini bado Yanga ni timu ambayo ni waumini wa kutumia mawinga, space za kukimbia hakuna, si ndio? Kwa hiyo ukiangalia Al Hilal mechi ya hapa alikaa nyuma, anatoa kushtukiza, anakushambulia, anarudi akapata bao. Mechi ya Sudani mapema dakika ya 4 kashtukiza akapata bao, baada ya pale akawa nyuma ya mpira. Klabu Afrikani alikuja hapa alikaa nyuma. Kwa hiyo kwenye michezo mitatu ya nyuma wapinzani wote walicheza strategical, inawezekana walikuwa wamemsoma vizuri Yanga, wakajua kwamba huyu ni mzuri, ana wachezaji ambao wana uwezo mkubwa wa kumiliki mpira, ukiwapa time and space wana madhara makubwa. Tunafanyaje? Tuzibe space, lakini muda ambao watakuwa wanakuja kwetu tusiwape time kabisa kwao. Watu Club Africain mechi ya kwanza hapo walikuwa wanaona wanapoimaliza ile D walikuwa na watu takriban 4 mpaka 3, naona wanajaribu kupress kutokea pale, Yanga hawakuwa comfortable, ikawa ngumu kwao kupata matokeo. Kwa hiyo kwenye mchezo wa jana nilikuwa ninaamini Club Africain akifunguka Akamwacha Yanga acheze akiwa huru. Ndio ile tumeona end to end attacking, na mwisho wa siku quality ya wachezaji wa Young Africans ikaonekana mchezo wanaumudu na walikuwa na nafasi ya kushinda, at the end wakaweza kufanikiwa kushinda. Kwa hiyo naweza nikasema katika wapinzani hao, katika michezo hii minne ya mwisho ya Young Africans, kitendo kilichokifanya Klabu Africain jana kuufungua mchezo, wote jana tumesifu kuanzia kipindi cha kwanza, hatuwadai Yanga, Yanga wameperform. Kipindi cha pili the same, wanakuja wanapata bao. Leo nchi nzima ina wasifu Young Africans, wameenda katika hatua inayofuata. Kwa hiyo nadhani tulikuwa tunaisema Young Africans kwa sababu tulikuwa tuna matumaini na matarajio makubwa kwa kile ambacho tumekiona hapa nyumbani. Tulikuwa tunaamini kwamba walistahili kwenda hatua ya makundi klabu bingwa, lakini opponent ambaye alikutana naye alimuonyesha Yanga kwamba hii michezo ya knockout unachezaje. Ibenge akaingia na game plan yake nzuri tu, anawajua wachezaji wengi. Yanga kwa bahati mbaya, ligi ya Tanzania kwa bahati mbaya inaonekana sana, ni rahisi watu kutazama michezo mingi. Akaja na game plan, Ibenge akawa anakaa nyuma tu. Yanga wanashindwa kucheza football yao, Ibenge akapita. Klabu Africain mechi ya kwanza akacheza hivyo hivyo. Bahati nzuri Klabu Africain ya kupata hapa bao. Kule ikawa kama inaenda kuanza upya, kaufungua mchezo, kampa faida Yanga, akacheza football yake.
Nataka uniambie kitu moja kwa sekunde 30. Pressure ya mashabiki wanachama wakereketwa wa klabu ya Yanga, maneno mengi na chambuzi nyingi ambazo nyinyi wachambuzi mnajaribu kuzionyesha kuisaidia Yanga kuona madhaifu yao na madhaifu na uimara wa wapinzani wao. Unafikiri haya yote yalikuwa sababu ya kile kilichotokea Tunis?
Yeah, naamini waitengeneza deni kwa wachezaji, kwa sababu nadhani kwenye michezo ya kimataifa ukitoa game zile za Zalan, mchezo wa jana wachezaji wa Yanga walionekana kuwa na spirit kubwa zaidi. Yaani walionyesha kuutaka mchezo.
Kuna jina la Miogo na wao lilogusa
Sasa jina la Miogo lilitengeneza pressure kwa viongozi, kwa sababu kama Yanga angeshinda ule mchezo, hii kauli ya Miogo wala isingepata nguvu. Kauli ya Miogo ilipata nguvu kwa sababu timu haikupata matokeo, tunakimbilia wapi? Hawa tuwaite wala Miogo, watu wakakaa kule. Lakini inawezekana ile pressure viongozi mpaka wanaomba radhi, wachezaji walisikia hii kudharaulika nje tunaipunguzaje? Jamani, tuende tukapambane. Ndio maana nakwambia kwa performance ile ya jana wachezaji wa Yanga sidhani kama kuna ambaye utampa chini ya 50.
bila maelezo, man of the match
Bila maelezo man of the match, bwana, kuna muda unaweza kumpa mchezaji aliyeamua mchezo Aziz Ki, lakini naomba nisimame na Ashua
Babu Kaju, man of the match, game changer bwana.
Babu Kaji, man of the match, game changer.
Huyu ni Ibra Kasuga, na hapo amedambua, amenyambua, amevuvuvua kila kitu kuhusu mchezo wa jana wa mashindano ya vilabu barani Afrika kwenye ngazi ya shirikisho kwenye ile play-off. Tunakumbuka klabu ya Yanga walishtoka kwenye ile hatua ya group ya hatua ya kufuzu makundi Champions League ya Afrika baada ya kupoteza ugenini dhidi ya Al Hilal Omdurman na kwenda katika play-off dhidi ya klabu Africain ya Tunisia, na jana wakaweka historia kuwa klabu ya kwanza kutoka Tanzania kupata matokeo ugenini na kuendelea na safari ya chana mambo kufuzu. Hata Zamalek alikufa kwa Simba 2003. Tunazungumza dakika 90 kumalizika, mwamba akiibuka na ushindi ni Stephen Aziz Ki.